Viongozi wa kiserikali na wataalamu wa masuala ya anga wapo mkoani Kagera, kaskazini magharibi mwa Tanzania, akiwemo Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa, ili kufuatilia kwa karibu ajali ya ndege ya shirika la Precision Air lililosababisha vifo vya watu 19 na wengine kuokolewa wakiwa hai. Hata hivyo, raia wa maeneo hayo ya ajali wakiwemo wavuvi ndio wanaotajwa kuwa wa kwanza kufanya uokoaji. Mwandishi wa BBC Halima Nyanza na taarifa zaidi.
Ni asubuhi na mapema wakazi wa mji wa Bukoba mkoani Kagera walipopata taarifa ya kutokea kwa ajali hiyo ya ndege, miongoni mwao wakiwa wavuvi ambao ndio walikuwa uokozi wa abiria wote waliotoka hai katika ndege hiyo. William Oswald Ruta ni mmoja wa wakazi wa Bukoba aliyeshuhudia na kusaidia shughuli za uokoaji.
Nimekuta gari moja limefika eneo lile, nika super surprise kuona ndege ya Precision Air imezama kwenye maji kama mita 150 kutoka uwanja wa ndege wa Bukoba. Uwanja wa ndege Bukoba uko karibu kabisa na ziwa Victoria, kwenye eneo la ndege kabisa, kukaribia ndege, tukawa tunaogelea, kamba zikaletwa, tukaanza kuvuta kamba na boti kama mbili tatu hivi waliweza kutoa baadhi ya wasafiri.
Hata hivyo, ameelezea pia uzito wa kazi walioifanya.
Ndege baada ya kuzama mara ya pili iliwashwa, ndege ikatoa nafikiri ilikuwa inaashiria kwamba bado watu wamo, labda sijui maana yake. Kwa hiyo ilivyowaka taa watu wakashtuliwa kwamba hiyo ndege inaweza ikalipuka, msogee mbali. Kwa hiyo watu wakasogea mbali, wale wavuvi waliposogea mbali, nafikiri level ya kuokoa ikaingia ofu, na baadhi ya mtu akatangaza kwamba mafuta yameshaenea kwenye ziwa, mnaweza mkanini. Kwa hiyo hata sisi tulikuwa tunaogelea mo ndani kuvuta na kamba, tukarudi nyuma.
Mapema jana, baada ya ajali tu kutokea, shirika la ndege la Precision liliarifu juu ya kufungua vituo kwa ajili ya kutoa taarifa kwa familia zilizopoteza wapendwa wao.
Tumefungua kituo chetu kwa ajili ya kuwasaidia wale familia za wahanga. Kwa pale Bukoba, kituo chetu kitakuwa pale hoteli ya ELCT ili kuweza kuwapatia taarifa mbalimbali jinsi swala zima linavyoendelea, na kwa hapa Dar es Salaam kituo chetu cha kuwasiliana na familia kitakuwa katika hoteli ya Blue Sapphire hapo Vingunguti.
Naye mkuu wa mkoa wa Kagera Albert Chalamila ameelezea taratibu za kiserikali juu ya kuaga kwa meli hiyo.
Ratiba kwa maana tarehe 7 mwezi wa 11 itaanza saa 4 asubuhi katika uwanja wa Kaitaba, ambapo hapa itaendeshwa ibada kwa maana ya dua na sala kwa imani za Kiislamu na imani ya Kikristo, ili wenzetu hawa waweze kupata heshima ya mwisho, ikiwa ni pamoja na ndugu na jamaa kuweza kushiriki kwa pamoja katika ibada ambayo itaratibiwa na kuandaliwa na viongozi wetu wa dini, lakini vile vile kwa kushauriana na viongozi wa serikali katika mkoa wetu na katika wilaya nzima ya Bukoba.
Wakati hali ikiwa hivyo, Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa ambaye yuko mkoani Kagera amesema serikali itafanya uchunguzi ili kubaini chanzo halisi cha ajali hiyo ya ndege.
Uchunguzi wa chanzo cha ajali utaendelea na vyombo husika ili tupate taarifa kamili ya nini kilitokea. Kama ambavyo mmeona, ndege ilikuwa inakuja hapa Bukoba na ndege zote huwa zinatokea huku, pamoja na hii ilikuwa inatokea huku, lakini tumeikuta imeangalia huko. Mashirika ya ndege yanayo mifumo ya kufuatilia chanzo cha ajali. Tutakapopata taarifa hiyo, tutawajulisha nini chanzo cha ajali, lakini tunasikitika kwamba tumepoteza ndugu zetu 19 baada ya zoezi la uokozi ambalo kwa taarifa niliyoipata pale, kwa idadi ya abiria waliokuwa wameingia kwenye ndege hiyo kuja hapa, kwa idadi hiyo tunaamini kule ndani hakuna mwili tena, lakini kazi inaendelea. Ingine ambayo inafanyika sasa na timu ya madaktari, vyombo vya ulinzi, ni kuwatambua nani ni nani na ni wa familia ipi.
Akizungumzia jitihada zilizofanyika katika zoezi zima la uokoaji, Waziri Mkuu Majaliwa amewapongeza raia wa kawaida waliokuwa wa kwanza kufika eneo la tukio na kuanza shughuli ya uokoaji.
Lakini pia niwashukuru wenyeji wa eneo hili ambao waliona tukio hili na kukimbilia na kuanza kuokoa hawa abiria 26 kwa kutumia vifaa vyetu vya mitumbwi na maboti yetu ya kawaida. Nawashukuru sana wale 26, na nyie mnajua binadamu akiingia kwenye maji hana muda mrefu mpaka kupata idadi ya 26. Hakika nyie wenyeji wenye maboti hapa mlifanya kazi ya awali ya kukimbilia na kuwatoa wale wote walikuwa wanatoka na kuwapokea kabla hawajaingia kwenye maji. Tunawashukuru mno.